Naam, bismillahi rahmani rahim. An Abi Hurairata radhiyallahu anhu anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam qala: kullu ummati yadkhuluna aljannata illa man aba. Qalu ya Rasul Allah wa man ya'ba? Qala man ata'ani dakhala aljannata wa man asani dakhala an-nar. Akhrajahu al-Bukhari wa Muslim. Naam, ahbaba Rasulillah, hadithi yetu hii ya 23 takriban tafsiri yake ni kama inavyofuata. An Abi Hurairata radhiyallahu anhu, kutoka kwa Abi Huraira Allah mwenye radhi, anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam qala, kwamba hakika ya mjumbe wa Allah rehma na amani za Allah zimshukie amesema, kullu ummati, umma wangu wote, yadkhuluna aljannata, utaingia peponi, illa man aba, isipokuwa yule atakayekataa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatoa bishara njema kwa waja wa Allah, anatoa bishara njema kwa umma wake wote kuwa utaingia peponi isipokuwa yule atakayekataa. Ni jambo la kustaajabisha, na hata hivyo hivyo maswahaba nao walistaajabu. Qalu, walisema maswahaba kumuuliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, waman yaba, na ni kina nani hao watakaokataa? Ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Allah, hii ni ofa, manake umma wote utaingia peponi. Leo hii wasema isipokuwa watu watakaokataa. Sasa maswahaba walisema kumuuliza Mtume, waman yaba ya Rasulullah, na ni kina nani hao watakaokataa kuingia peponi, ewe mjumbe wa Allah? Qala, akasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man atani, mwenye kunitii mimi, mwenye kufata mwenendo wangu, mwenye kufata maamrisho yangu, dakhala aljannata, huyo ndiye atakayeingia peponi, huyo ndiye ambaye atakuwa ameikubali pepo. Wa man asani, ama yule mwenye kuniasi mimi, mwenye kunipinga mimi, mwenye kuacha mwenendo wangu mimi, huyo ndo atakuwa ameniasi mimi, na huyo dakhala nar, huyo atakuwa makazi yake ni motoni, atakuwa amechagua moto, ataingia motoni. Akhrajahu al-Bukhari wa Muslim. Hadithi hii imepokelewa na Bukhari na Muslim. Ahbaba Rasulillah, ni mazingatio makubwa yaliyoje tunayopata katika hadithi hii. Tunapata mazingatio makubwa ya kwamba tujihimize na tujibidiishe kufuata mwenendo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ili tuweze kupata radhi za Allah tabaraka wa taala na tuweze kuingia peponi kwa rehema zake. Lakini pia tujiepushe na makatazo yote ili tuweze pia kupata radhi zake Allah tabaraka wa taala na tuepukane na huo moto ambao wataingia wale wenye kumwasi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah atuepushie na maasi. Naam, kumalizia kusema katika hadithi yangu hii na hadithi nyingi ambazo nazisoma, mwisho huwa namalizia nasema kwamba alkamalu lillah, mkamilifu ni Allah tabaraka wa taala. Ama pale nilipokosea, nilipoteleza, nilipotafsiri vibaya, ni kwa uchache wa elimu yangu, mniwe radhi. Lakini pia niseme Allahu aalam, Allah yeye ndiye mjuzi zaidi. Ahsantum wa jazakumullahu khaira, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.